Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu المصطفى الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا Muhammad وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiishi katika ulimwengu ambao kila mmoja ashtakia lake alilonalo. Mwenye biashara ashtakia kwa upande wake, aliye katika ndoa ashtakia kwa upande wake, ambaye ameruzukiwa kizazi ashtakia upande wa ulezi, ambaye yuko katika masomo ashtakia masomo yake. Kila mmoja ana matatizo ambayo yamemfuata katika maisha yake. Yani kila mmoja ana mambo fulani ambayo yamsumbua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa aiteremsha Qur'ani kumteremshia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, iliyochukua muda wa miaka 23 munajjama, kwa sababu Qur'ani kuteremshwa ilikuwa sampuli mbili. Kwanza jumlatan wahida kutoka katika Lauhul Mahfudh kuja katika samai dunia, na kutoka katika samai dunia kuteremshiwa Bwana Mtume Muhammad kidogo kidogo ala mada 23 sana, kwa muda wa miaka 23. Ilipokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ateremshiwa Qur'ani, katika jumla yaliyokuwa akielezewa alayhi salatu wasalam ni matatizo ya watu wakubwa wakubwa ambao daraja zao hatuwezi kuzifikia mimi na wewe, nao ni mitume alayhi wasalam. Matatizo makubwa ambao mpaka yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wakati mmoja alikuwa akisema, rahimallahu akhi Musa, Mwenyezi Mungu amrahamu ndugu yangu Musa alayhi salam, ameonjwa na zaidi ya haya yanayonipata mimi na akasubiri, fasabara. Ukisoma Nabii Allah Yusuf alayhi salam yaliyompata mpaka kwenda kutiwa katika kisima na ndugu zake. Ukimsoma Nabii Allah Ibrahim alayhi salam mpaka kuamuliwa kutiwa katika moto, jamaa wakiamua kumchoma kwa sababu ya yaliyofanyika. Ukimsoma yeye Nabii Allah Ibrahim alayhi salam mitihani ya kwamba hajapata mtoto na amefika katika marhala ya ukongwe mzee, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amruzuku mtoto, mtoto akiinukia aambiwa amchinje mtoto kama yule. Yani mitihani tarakamat alaihim, mitihani ambayo ilipandamana kwa wao, lakini walitufundisha kitu kimoja kwamba katika dunia hii pamoja na matatizo tulionao, pamoja na mashaka mbalimbali ambayo yatufuata, sisi hakuna pa kushtakia isipokuwa kwa Mola wetu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula.
Amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su, yeye ndiye anayemjibu Mola Subhanahu wa Ta'ala mtu aliyesongeka, na yeye Mola peke yake ndiye anayeondosha mabaya Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayesema katika Qur'ani kumwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wakati watakapokuuliza wewe waja wangu kuhusu mimi Mola wao ninayewaumba, basi waambie mimi niko karibu, najibu maombi ya anayeomba. Peleka mashtaka yako, peleka applications zako ulizonazo kwa Mola wako aliyekuumba jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, ambao ofisi yake haina holiday wala haina siku fulani wala haina masaa fulani, 24/7 kuendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ofisi yake iko wazi. Ya Rab, nataka kadhaa, ya Rab nina matatizo kadhaa, ya Rab na kadhaa, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Omba wewe, peleka, zungumza kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Walakin itakapokuwa twadumu katika fikra, sheitani ana upande wake afanya kazi yake. Yani ikiwa utakaa, kwa nini mimi? Mbona mwingine hayuko hivi? Mbona ambaye nimezaliwa na yeye rika moja hana haya nilionao mimi? Kwa nini? Al-Imam Sayyidi Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad Ba'alawi alayhi rahmatullah asema, law walim wa kayfa qawlu dhil hamaq ya'tarid ala Allah alladhi khalaq. Law walim wa kayfa, maneno haya matatu, law walim wa kaifa, yani law isingelikuwa hivi basi ingelikuwa namna hii. Walim yani lima, kwa nini imekuwa hivi? Wa kaifa, mbona ni mimi peke yangu? Law walim wa kaifa, maneno haya matatu, qawlu dhil hamaq ni maneno ya mtu pite zuka. Ya'tarid ala Allah, humkingiwiza Mungu, alladhi khalaq, Mola aliyeumba, yeye ndiye aliyeumba. Hasa kichwa chako kikubwa, changu kidogo, cha yule mguu wake mpanuka, wako wewe mdogo mwembamba. Yule aishi katika nyumba kubwa, wewe waishi katika kijumundule. Ule ambaye kama amefungukiwa, wewe waishi katika hali ya umaskini. Wewe waishi katika hali ya kukundukiwa katika maisha yako, mwingine yuko katika matatizo makubwa. Ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Qul kullu min indillah, sema ya Muhammad, waambie yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fama li haula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, mbona hawa watu hawaelewi, hawafahamu? Law walim wa kaifa qawlu dhil hamaq ya'tarid ala Allah alladhi khalaq. Akwambia fikrak wa ikhtiyarak wayhak ma yufid, yani fikra zako na kuchagua kwako, waihak, haifidishi chochote hilo. Alqadha taqaddam, hukumu ya Mwenyezi Mungu imetangulia. Faghna misukun, jilazimishe na utulivu, wewe tulia. Faghna misukun alladhi li ghayrika lan yasil ilaik, lile ambalo si lako wewe hukuandikiwa haliwezi likakufikia baba. Alladhi li ghayrika lam yasil ilaik walladhi gusim lak hasilun ladaik, na lile ambalo wewe umeandikiwa ni lako wewe litakupata, litakupata tu. Ndio hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa azungumza, walau anna ahla al-ardhi was-samawat, law watu wa mbingu na ardhini, yani majini na binadamu, viumbe wote wakusanyike waamue kukunufaisha kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakukuandikia, la yanfa'uk, hawawezi wakakunufaisha isipokuwa yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Na leo watu wa dunia mzima wakakusanyika wakaamua wakudhuru, wakumalize, wakuzike, wakuue, wakuondoshe kabisa, hawawezi wakalifikia hilo, hata wakatumia uslubu gani, illa kwa njia ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiandika. Alladhi lighayrika lan yasil ilaik walladhi yusim lak hasilun ladaik. Tumshtakie nani? Hakuna wa kushtakiwa isipokuwa ni Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Peleka, kwani wale wakubwa wanaozungumza na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala wamekuwa na kasoro gani? Mbona usione wewe wapeleka sauti yako na wewe yasikika kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala wakati wowote unaotaka wewe, na haswa katika nyakati ambazo yeye mwenyewe amezitangaza, kwa kuwa wakati hunu yeye yanzilu ila samai dunia, hushuka katika uwingu wa dunia, akaanza kutangaza, ala hal min mustaghfirin fa aghfir lah, pana mtu ataka kusamehewa nimsamehe madhambi yake. Ala hal min dhi hajatin fa unilahu almatalib, Pana mtu ambaye ana haja nimpatie matakwa yake alionayo. Ala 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 hal min mustarhamin fa arhama. Pana mtu ataka kusikitikiwa nimsikitikie. Matangazo hayo yote ayatangaza, na wewe una application kadhaa ambazo kwamba zahusiana na matangazo kama hayo. Yaani una haja ambazo kwamba zaingiliana na hayo matangazo. Kuna mtu ana madhambi ataka kusamehewa nimsamehe. Huna madhambi? Hakuna ambaye atasema sina madhambi. Kuna mtu ambaye kwamba ataka kusikitikiwa nimsikitikie. Hakuna mtu ambaye kwamba ataka kusikitikiwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa hukusikitikiwa na Mwenyezi Mungu, nani atakusikitikia mwingine? Kuna mtu ambaye kwamba ana haja nimpe haja yake. Hakuna mtu ambaye kwamba hana haja. Sasa mbona hupeleki mashtaka yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Alladhi li ghayrika lam yasul ilaik, ambalo si lako si lako. Walladhi gusim laka hasilun ladaik. Zingatia katika maisha yako, walikuwa na matatizo makubwa uliona wewe waliokutangulia, na hakuna aliyeweza kuwatatulia isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Nabii Allah Ayyub alayhi salam alikuwa mgonjwa, ugonjwa wake tuelezewa katika tarehe ya Anbiya, lakini alishtakia kwa Mola wako, kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Nabii Allah Musa alayhi salam baada ya kupeleka kuifanya ule msaada aliofanya, wema aliofanya kwa wanawake wawili, mabinti wawili wa Shuaib ambao wamekaa kando, akawauliza mbona nyinyi asema sisi la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir, hatuwezi kusonga sisi kuonyesha kuwapatia maji wanyama wetu mpaka hili grupu liondoke. Walipoondoka pale wao, Nabii Allah Musa alayhi salam akaenda fasaqa lahuma, akawasaidia. Thumma tawalla ila dhilli, kisha akaenda katika kivuli akasema nini? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Rab, lolote la khairi utakalonipatia mimi nahitajia ya Rab. Katika mushkili gani? Katika mushkili wa allaja, katika mushkili wa ukimbizi. Yani amekimbia kwa Firaun al-la'in, aelekea sehemu ambayo hapajui, amekaa chini ya kivuli, kumetokea na watu wenye matatizo. Bimaana hata ukawa katika matatizo, lakini iko unao njia ya kumsaidia mwingine kumtoa katika matatizo, msaidie. Useme mimi matatizo haya naweza kumtatulia huyu, lakini mimi mwenyewe nina yangu, maana siangalie haya yangu, saidia. Kisha kaka kando, aona kwamba hakuna pa kushtakia isipokuwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Rabbi lolote la khairi utakaloniletea mimi nalitaka. Fajaat ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Mmoja akaja akaona haya, yani amejifunika finika, kisha akamzungumzia babangu akuita akulipe ule ujira wa kunyosheleza wanyama wetu. Akaenda akapata mke akaozeshwa. Kabla ya kupata mke kuozeshwa, akapata kazi miaka 9. Ukitimiza mwaka wa 10 shauri yako. Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani 8 hijaj fa in atmamta fa min 'in fa in atmamta 10 fa min 'indika wama uridu an ashuqqa alayka. Sitaki kukufanyia uzito, mimi nitakuajiri miaka 9 ufanye kazi nikupe mke. Akapata mke, akapata kazi, akapata risala kutumwa kwa Firaun, idhhab ila Firauna innahu tagha. Akaambiwa yeye na ndugu yake, idhhaba ila Firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Hakadha anbiya alayhim salam walitufundisha na hali ya kuwa wao ni watu wakubwa na wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sisi wakati tutakapofikiwa na matatizo hakuna mtu ambaye aweza kututatulia matatizo tulionao ya aina yoyote yatakayokuwa, mpaka matatizo wa ubaya wa nafsi zetu, matatizo wa uovu wa nyoyo zetu. Mshtakie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ila Allahi ashku jaraati al'azima wa a'mali ar-radhila wa akhlaqi adh-dhamima. Al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi asema ila Allahi ashku, kwa Mola peke yake ndio nashtakia jaraati al-azima wa akhlaqi ila Allahi ashku jaraati al-azima wa a'mali ar-radhila wa akhlaqi adh-dhamima. Yani hii hali mbaya nilionayo ya tabia mbovu nilionao na amali chafu ambazo kwamba nilizonazo, sina pa kushtakia. Hakuna atakayeweza kunisaidia kurekebisha tabia yangu mbaya, hakuna atakayeweza kunisaidia kufutika kwa madhambi yangu nilionayo, Hakuna atakayeweza kusuluhisha moyo wangu uliochafuka isipokuwa ni yeye Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum. Kusaidiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala si kwa sababu ya sura zenu wala si kwa sababu ya miili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu hutizama nyoyo zetu. Hasa yeye anayetizama nyoyo zetu, anayezijua hizi nyoyo zetu uchafu ulionao ndani yake, kibri, hasad, ujubi, riya, hiqdi, chuki, vifundo, kibri, kila kitu kibaya kiko ndani ya nyoyo zetu, hakuna anayeweza kuzitoa isipokuwa ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tukushtaki nyoyo zetu hazinyoki na mema hatuyataki, hatuongoki kuregea. Al-Ustaz Saidi Hassan, Ustaz Saidi Hassan Allah yarhamuhu, katika kufasiri maneno haya ya watu wakubwa alitunga nyimbo za Kiswahili hizi: Ya Rabbi, tukushtaki nyoyo zetu hazinyoki na mema hatuyataki, hatuongoki kuregea. Yani haturudi kwako ya Rabbi, kile tukijitahidi kufanya ya ibada mara tukatiza kwa njiani, kile tukijitahidi kufanya ya Uislamu vile inavyotaka ya Rabbi twashindwa. Sasa hakuna kumshtakia ya Rabbi, kama ulivyowasailishia wema waliotangulia, na sisi tukuomba pia utusailishie ya Rabbi. Ya man yuwaffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi, Rabbi wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi. E Mola, uliwafikia watu wa khairi wakaweza kuifanya khairi na ukawasaidia katika kuifanya khairi, ya Rabbi na sisi tusaidie kuweza kuifanya khairi na utuafikie kuweza kuifanya khairi. Hakadha ndivyo walivyokuwa wakiomba. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyefika katika maratibil ulia, katika daraja za juu, yule ambaye ametoka katika matatizo aliyokuwa nayo, yule ambaye amepata shifa baada ya ugonjwa uliomfikia, yule ambaye ametoka na akapata yake anayoyataka wakati alipokuwa ayatafuta, asikae akajigamba kwamba ni kwa sababu ya ufasaha nilionao, kwa sababu ya mfuko nilionao, kwa sababu ya cheo nilicho nacho, kwa sababu ya wafuasi nilionao, kwa sababu ya afya nilionao. La hasha wa kal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewatendea wema. Musini simulie kabisa kwamba oh, sisi tumeamini la ilaha illallah, oh mimi nina kadha kadha. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye afaa kuwasumulia, yeye ndiye amewatendea wema. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Lau si fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sikitiko lake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, ma zaka minkum min ahadin abada, hakuna yote angalikuwa msafi, hakuna yote ambaye angeliweza kutatuka katika matatizo yaliyomtatia katika maisha yake. Walakin Allah yuzakki man yasha, ya man tuzakki man tasha zakkina ya Allah. E Mola ambaye watakasa kile ule unayemtaka, na sisi ya Rabbi tutie katika jumla ya hao uliowataka kuwatakasa na kuwasaidia, na sisi tutie katika jumla ya hao. Mshtakie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye hufurahi na husikia raha na akajigamba na akajifakhiri na akajizungumza mbele ya malaika. Mtizame mja wangu, ama watizameni waja wangu, hani wamekaa hawana shughuli iliyowakalisha isipokuwa ni kuniomba wanaoyataka. Basi shuhudieni nyinyi malaika wangu, kila mmoja katika wao nimempatia analolitaka. Na hilo hashindi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ufalme wake hauna mfano. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyezungumza ya ib katika hadithul Qudsi, yani Mwenyezi Mungu azungumza kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad akisema, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, law wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, na binadamu na majini, ijtama'u fi sa'idin wahidin, wakakusanyika katika kawanda moja, thumma a'taitu kulla wahidin minhum mas'alatahu, kila mmoja nikampatia maombi yake alionayo. Akasema ma naqasa dhalika fi ma indi shay, hilo la kumruzuku yoyote katika wao, yani kumpa kila mmoja analolitaka, majini na binadamu wa mwanzo na wa mwisho, sio hapa tulioko jundani, la hasha wakal, yani ulimwengu mzima waliotangulia na walioko na watakaokuja, ya jamii thaqalain, majini na binadamu, nikampa kila mmoja anachokitaka kwa wakati ule ule mmoja. Asema ma naqasa dhalika, hilo halipunguzi chochote katika ufalme wangu, illa kama yunqisu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr, mfano wake isipokuwa ni kama sindano inavyopunguza wakati ikitumbukizwa katika bahari.
Wewe chukua sindano uitumbukize katika bahari, utizame sindano kama ile ukiitoa imepunguza nini baharini? Yaani useme leo bwana bahari nimeipunguzia kiasi kadhaa kwa sababu ya sindano niloitia nikaitoa. Sindano imepunguza nini katika bahari? Walaysa kamithlihi shay, Mwenyezi Mungu hana mfano wake, hana mfano wa kutuambia illa kama yunqisul mikhyatu idha udkhila al-bahr. Ni kwa sababu ya akili zetu tuelewe kwamba ikiwa sindano haipunguzi kitu katika bahari, yaliyoko ma inda Allah a'zam min dhalik, yaliyoko mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa kushinda hayo. La tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdhibu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdhibu. La tasalanna bunayya adama hajatan, usimwombe mwanadamu haja yako ulionao, jalia ni kama sababu katika asbab, lakini wewe mtegemee almusabbib, kwamba huyu mimi nimemwelezea haja yangu, lakini mimi na yeye hatuna tofauti mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu na mimi ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu. Nimemzungumzia haja nilionao, akitekeleza ahlan wa sahlan, hakuitekeleza sitomkasirikia, lakini ninayemuomba hasa na ninayemtarajia ni Allah Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. La tasalanna bunayya adama hajatan, usimwombe mwanadamu haja yako. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Allahu yaghdhibu, Mwenyezi Mungu hukasirika, in tarakta sualahu, wakati utakapoacha kumuomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdhibu, mwanadamu akiomba omba kila saa hukasirika. Ndivyo tulivyo wanadamu. Mwenyezi Mungu ukiacha kumuomba yukasirika. Yani mja wangu amepungukiwa na munyu, chumvi katika chakula chake, kwanza kuniomba badala ya niombe mimi, yeye aenda kuomba kwa mwingine. Ndivyo anavyotueleza Bwana Mtume Muhammad. Yani Mtume asema muombe Mungu haja yako hata munyu ambao umepunguka katika chungu chako. Useme ndogo ile, asema ya Rab, nimepika kizuri hiki kitamu. Wewe mwanamke uliko nyumbani umwandalie mume wako, yani nimepika hiki kitamu kizuri lakini munyu umepunguka, basi ya Rabbi sahilisha. Yani iwe ni itikadi yako, ilaka yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala isikatike kabisa. Walakin ilipokuwa mawimbi ya dunia yamekuwa mengi, itikadi zikachafuliwa, aidha kwa dunia ama kwa fikra za kishaitani ama kwa nafsi zetu wenyewe mbaya ama kwa viumbe wenzetu, itakuwa mtu badali ya kupeleka mashtaka yake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye yuko tayari kwenda kufanya visivyofaa. Mtu atukue ni hirizi, mtu aende pengine katika mibuyu huko mibuyuni, sijui kwenye majini, sijui mtu aende katika vitu gani, yani vitu ambavyo kwamba la yusminu wala yughni min jua, havisaidii chochote. Umefanya miaka mingapi wewe mtindo kama hono? Hebu niambie yule ambaye kwamba aenda kufanywa hayo kwa yule mganga anayekwenda kumfanyia, hebu yule mganga muangalie, kiatu kimoja blue kimoja chekundu, yeye mwenyewe chai ya asubuhi hajapata, akutengezee wewe mulku Suleiman. Yani ghairi maaqul. Yani ikiwa wewe wajua asbabu za mtu kufika katika ufalme na kuweza kupata cheo anachokitaka na kuweza kufungukiwa katika mambo anayoyataka, mbona usijifanyie wewe kwanza? La tanhananna an khuluqin wa ta'ti mithluhu 'arun 'alayka idha fa'alta 'azimu tasifu ad-dawa'a lidhi istiqami wa dhidhana kayma yasiha bihi wa anta saqimu. Wewe waisifu dawa kwa mtu muwe mgonjwa, vipi dawa kama ile itamnufaisha yule bwana na hali yako wewe mwenyewe mgonjwa? Wa anta saqimu tasifu ad-dawaa lidhi istiqami wa dhidhana kayma tasiha bihi wa anta saqimu. Fabda binafsika, mwanzo anza na nafsi yako. Fanhaha an ghayyiha, ikataze nafsi yako na upotevu wake. Fa idha intahat, nafsi yako ikikomeka, bimaana kile ulichonacho ambacho kwamba wataka kumsaidia mwingine kikikufaa wewe mwenyewe kwanza, basi fa anta hakimu, wewe hapo tayari ushakuwa ni hakimu. Yaani ushakuwa ni hakimu mzima mzima, una hikma na una hukumu waweza ukaitoa, ndio hakimu. Lakini umsaidie mtu, umpatie, umwambie nenda ukachukua hini, yule mtu pia kwa upande mwingine ikiwa na yeye na akili, akili yake haikufunikika na dunia ama na shetani ama na nafsi yake ama na viumbe wenzake, pia ataanza kujiuliza, mbona huyu hali yake iko hivi? Yeye ikiwa haya yaweza kunisaidia mimi nikafaulu, mbona mwanzo asijisaidie yeye? Usimshtakie mtu. La tasalanna bunayya adama haja. Kuna Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye la ta'khudhuhu sinatun Wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wa ma tasha'una illa an yasha'a Allahu rabbul alamin. Ndiye Mola aliyekamilika peke yake asiyekuwa na mshirika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufurahi wakati akimwona mja wake adhalilika kwake. Yani mja akijidhalilisha kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba, basi Mwenyezi Mungu hufanya ndio sababu ya ile kwanza ule mja kumnyanyua katika daraja. Man tawadha'a rafa'ahu Allah wa man takabbara qasamahu Allah. Yoyote ambaye atakuwa na tawadhu, kujivunja vunja na kunyenyekea na kujidhalilisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kiasi cha wewe mpaka walia mtu mzima na mazima yako wewe wamlilia, lakini namlilia Mungu. Yani waonaje wewe machozi kama yale umekonda wamlilia mwanamke? Yani mtu mzima na akili yako unaenda kumlilia mwanamke. Yani mtu mzima na mazima yako unaenda katika mlango, sio huyu ni president, sio huyu ni senator, sio huyu ni governor, sio huyu ni tajiri fulani, sio huyu ana cheo fulani, wamlilia. Yani wachoa machozi kwa mwanadamu. Aiba alaik. Machozi kama yale hayafali chochote, la yanfa, hayanfaish, bal pengine yadhuruk, yakudhuru, kwa sababu haikukusaidia akhira yako machozi kama yale, na kwa yule unayemlilia pia atazidi kukudharau. Ndivyo ilivyo. Lakini hebu tizama machozi kama yale uyatoe kwa ajili ya Mola wako Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulaika turuzika, hata kama ni kiasi cha kichwa cha nzi. Illam tabku fatabaku, ikiwa hamulii jilizeni. Mtume ndivyo anavyotuambia, hata kama ni mfano wa kichwa cha nzi. Yarfa'uka ala darajat, chozi kama lile la kuinua la kupeleka katika daraja za juu kabisa, kisha latatua matatizo ulionayo, yapunguza dhiki za moyo zilizokuwa zimejaa. Wewe nyenyekea kwa Mola wako mpaka ulie, utizame moyo unavyofunguka, ile mishipa ya moyo namna inavyofunguka, yani raha unaoisikia, wepesi unaouona. Kisha isitoshe Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, kullu ainin bakat min khashyati llah, kila jicho ambalo limelia kwa ajili ya kunyenyekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kumwomba Mungu, kwa ajili ya kumlilia Mungu, mpaka jicho likamimina chozi, basi mtu kama yule la yadkhulu an-nara hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat, mtu kama yule hatoingia motoni mpaka ngamia apite katika tundu ya sindano. Maana maneno haya nini? Bimaana mtu yule haiwezekani kabisa kuingia motoni. Bal bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipowahisabu watu sampuli saba watakaofinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma la dhilla illa dhilluh, ni warajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aina, mtu ambaye amekaa kando akamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, macho yake yakamimina machozi. Ya Rabb, zitengeze nyoyo zetu. Sisi sote hapa tuna mashaka ya Rabb, tutatulia tulionayo, tusamehe makosa yetu, zilainishe nyoyo zetu zirudi kwako wewe ya Rabb. Hakuna wa kutuongoza katika njia sawa ila ni wewe peke yako. Hakuna wa kutengezea tunayoyataka isipokuwa ni wewe ya Rabb. Nguvu zako peke yake ndizo ambazo kwamba zitaweza kutusaidia, si nguvu ya binadamu wala si nguvu ya jini wala si nguvu ya shetani wala si nguvu ya pesa wala si nguvu ya viongozi. Ya Rabbi, hakuna wa kutatulia matatizo tulionao sisi tulioko hapa na wanaotusikiliza na wanaotupenda na waliotufuata na kila mmoja katika binadamu. Ya Rabbi, hakuna mtu wa kumsaidia isipokuwa ni wewe. Usituondoshe hapa na wakati kama huu na katika mwezi kama huu ila umetufutia madhambi tulionao na umezistiri aibu tulizonazo na umetuwafikia katika njia ulizowafikia watu wa khairi. Ya man wafaqa ahla alkhair lilkhairi wa a'anahum alayhi, rabbi wafiqna lilkhairi wa a'inna alayhi. Ya man wafaqa ahla alkhair lilkhairi wa a'anahum alayhi, rabbi wafiqna lilkhairi wa a'inna alayhi. Ya man wafaqa ahla alkhair lilkhairi wa a'anahum alayhi, rabbi wafiqna lilkhairi wa a'inna alayhi. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij anna wa an jami'il muslimin. Ya Rabbi, usitunyime khairi zilikoko kwako wewe kwa sababu ya mashari tulionao. Ikiwa utatizama mashari yetu na madhambi yetu, basi ya Rabbi sisi sio kuruzukiwa, sio kupatiwa afya, sio kufanywa lolote katika dunia kama hii ambayo iko chini ya amri yako. Usitizame kwa jicho la hasira ya Rabbi, tutizame kwa jicho la rahma. Ala yalla binadhra min al-ayn ar-rahima tudawi kulla ma bi min amrad as-saqima birahmatika ya arhamar rahimin, Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, la tamna'na khayra ma 'indaka bi sharri ma 'indana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaykum wal afwa minkum.